Mtazamaji wa Global TV Online, tukiwa tunaendelea na update za kimahakama leo, Mahakama Kuu ya Tanzania Division ya Makosa ya Rushwa na Uhujumu Uchumi imekubali kupokea nyaraka nne ambazo zilitolewa na shahidi wa upande wa utetezi ili zitumike kama kielelezo katika kesi ndogo ambayo inamkabili Mohammed Abdillah Ling'wenya ndani ya kesi ya msingi nambari 16 ya mwaka 2021. Mahakama imeridhia kupokea vielelezo hivyo chini ya Jaji Joachim Tiganga ambaye anaendelea kusikiliza kesi hii, na hii ni mara baada ya upande wa Jamhuri kuwasilisha hoja nne za mapingamizi kupinga nyaraka nne zilizokuwa zinawasilishwa mahakamani na shahidi wa upili wa upande wa utetezi ambaye anafahamika kwa jina la Lebrus Mchome kuwasilisha vielelezo hivyo vitumike katika shauri hili dogo, na hatimaye Jaji Tiganga akaridhia nyaraka hizo zipokelewe kama kielelezo katika kesi ndogo ndani ya kesi ya msingi. Jaji Tiganga ametoa maamuzi madogo dhidi ya pingamizi la upande wa Jamhuri wakitaka nyaraka hizo zisitolewe na mwenyekiti wa baraza la vijana Chadema Bavicha mkoa wa Kilimanjaro ambaye ni Lembrus Mchome. Nyaraka hizo ni barua ya wakili Peter Kibatala kwenda kwa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kuomba mwenendo wa kesi ya matumizi mabaya ya mtandao iliyokuwa inamkabili mahakamani hapo. Nyaraka ambayo ina taarifa za mwenendo wa kesi hiyo. Nyaraka nyingine ilikuwa ni dispatch, ikiwa inamaanisha ni kitabu cha kuthibitisha upokelewaji wa nyaraka pamoja na hati ya mashtaka. Jaji Tiganga amesema mahakama hiyo imepokea nyaraka hizo ili kuokoa muda kwa kuwa shahidi aliyezitoa kuwa na tatizo la kiafya. Pia nyaraka hizo zitaishia kutumika katika kesi hiyo ndogo. Maamuzi hayo yametolewa na Jaji Joachim Tiganga ikiwa ni mara baada ya jana Novemba 29, 2020 shahidi wa upili wa utetezi ambaye ni Lebrus Mchome kuomba kutoa nyaraka mahakamani ili zipokelewe kama kielelezo, ambapo upande wa mashtaka ukiongozwa na wakili mwandamizi wa serikali Robert Kidando kaibua mapingamizi katika nyaraka hizo. Awali akitoa mapingamizi hayo, wakili Kidando amesema mwenendo wa kesi, charge sheet na barua iliyoandikwa kwenda kwa hakimu mkazi, nyaraka hizo zote hazina relevance katika ushahidi unaoendelea. Hoja ya pili ya pingamizi ni kwamba hati ya mashtaka haijakidhi vigezo vya kisheria kama ilivyotajwa katika kifungu namba 63 hadi 66 cha sheria ya ushahidi. Na hoja ya tatu ni shahidi ya kuwa na sifa za kutoa dispatch mahakamani. Na baada ya hoja hizo za mapingamizi kuainishwa mbele ya mahakama, wakili mwandamizi wa serikali Pius Ila, wakati akitoa ufafanuzi wa nyaraka hizo, amedai mwenendo wa kesi, charge sheet na barua iliyoandikwa kwenda kwa hakimu mkazi sio relevance katika ushahidi unaoendelea na zinahusiana na kesi namba 77 ya mwaka 2020 inayohusiana na Jamhuri dhidi ya Lebrus Mchome, na hakuna namna yoyote ile ambayo nyaraka hizo zinahusiana na kesi ndogo ndani ya kesi kubwa namba 16 ya mwaka 2020 wala DC Msemwa ambaye alikuwa shahidi wa Jamhuri. Pia haziendani na hoja ya DC Msemwa kuwepo kituo cha Central au Oysterbay jijini Dar es Salaam. Amedai barua inayotaka kuletwa mahakamani inatoka Tan Africa Law iliyosainiwa na wakili Kibatala ambaye ilielekezwa kwa hakimu mkazi Kisutu kuomba mwenendo wa mashtaka na charge sheet, pamoja na kueleza kuwa nyaraka hizo hazina uhusiano na ukamatwaji pamoja na uandikwaji wa maelezo ya Ling'wenya, mambo ambayo ndio yako katika kesi. Pia nyaraka hizo hazionyeshi kama shahidi Mchome amewahi kukaa kituo cha polisi Oysterbay, na kuongeza kuwa wala shahidi katika ushahidi wake hajaieleza mahakama namna alivyohusiana na Ling'wenya au ukamatwaji wake. Kwa mujibu wa section ya 7 ya sheria ya ushahidi, wakili Hila amesema ushahidi utatolewa na kupokelewa mahakamani kama uko relevance na sio vinginevyo, kwa kuwa kila kinachofanyika mahakamani ni lazima kifanyike kisheria. Amedai nyaraka hizo haziongei jambo lolote kuhusu kesi inayoendelea na kuongeza kuwa nyaraka yoyote inayoletwa mahakamani inatakiwa ijiongelee yenyewe na sio kuongezewa maneno, hivyo hazina sifa ya kupokelewa katika ushahidi wa shauri linaloendelea. Kuhusu hati ya mashtaka kuwa photocopy ambayo sio original, ambayo haiwezi kupokelewa kabla ya kukidhi vigezo vya kisheria kama ilivyotajwa katika kifungu namba 63 hadi 66 cha sheria ya ushahidi, wakili wa serikali Abdalla Chavula amesema kwa ushahidi wa shahidi alikiri mbele ya mahakama kuwa nyaraka hiyo ni kopi na mahakama ya Kisutu ilikosa original copy, hivyo maelezo ya shahidi sio miongoni mwa yale yaliyokuwa katika kifungu cha 66 na 67 cha sheria ya ushahidi. Hivyo ameiomba mahakama isipokee barua hiyo kwa kuwa haina vigezo. Na hoja ya shahidi kutokuwa na sifa za kutoa dispatch mahakamani, Chavula amedai ili mahakama iridhike kuwa shahidi ana ufahamu wa kutosha na kielelezo hicho, asingeonyesha anwani tu, bali wakati anatoa ushahidi wa kufanya utambuzi wa barua, shahidi alieleza mahakama kuwa kuna reference number ila hakuzitaja. Hivyo ni wazi kuwa shahidi alishindwa kutaja namba hizo ambazo ni muhimu katika kielelezo. Mwisho, wakili Chavula akaiomba mahakama isipokee vielelezo hivyo kwani havijakidhi vigezo na shahidi hana sifa ya kuvitoa mbele ya mahakama. Baada ya hoja zilizotolewa na upande wa mashtaka, nao upande wa utetezi ukapata nafasi ya kutetea na kuunga hoja ya vielelezo hivyo vinne kupokelewa na mahakama, ambapo wakili wa utetezi wamesema nyaraka zote zimekidhi vigezo kwa kuwa shahidi alitengeneza msingi wa kuvitoa mahakamani. Naye wakili wa mshtakiwa wa pili Dickson Matata, wakati akijibu hoja za mapingamizi zilizotolewa na upande wa mashtaka, amedai kuhusu nyaraka ya mwenendo wa kesi, charge sheet na barua iliyoandikwa kwenda kwa hakimu mkazi kutokuwa relevance katika ushahidi unaoendelea. Amesema shahidi Mchome alitafuta nyaraka hizo zinazohusiana na kesi yake ili kujitolea kutoa ushahidi wa kukanusha kile kilichosemwa na shahidi wa Jamhuri DC Msemwa aliyedai kuwa kabla ya kuhamishiwa katika kituo cha Oysterbay mwaka huu Agasti 7, 2020 alikuwa katika kituo cha polisi Central ambapo alimpokea Ling'wenya na mwenzake kituoni hapo, ili hali shahidi alikutana na DC Msemwa katika kituo cha Oysterbay Mei 14, 2020 alipofikishwa kituoni hapo katika kesi iliyokuwa inamkabili. Suala la hati ya mashtaka kuwa photocopy na kukiuka sheria ya ushahidi namba 66, wakili Matata amedai kuwa shahidi alitengeneza msingi mzuri wakati akitoa ushahidi kwa kuieleza mahakama kwa nini hati ya mashtaka ni photocopy. Ameendelea kueleza kuwa kifungu cha 67 kifungu kidogo cha 7c cha sheria ya ushahidi kinaruhusu mtuhumiwa kwa barua ambayo ni photocopy ambayo ni secondary evidence kulingana na sababu zilizotolewa na shahidi kielelezo hicho kiweze kufikishwa mahakamani. Akitoa maelezo juu ya shahidi kutokuwa na sifa za kutoa dispatch mahakamani, wakili Matata amedai wakati shahidi alipofika Mahakama Kuu ya Tanzania Division ya Makosa ya Rushwa na Uhujumu Uchumi, alikuwa na barua ambayo iligongwa muhuri na mahakama na kukabidhi nakala moja kwa naibu msajili wa mahakama, na baada ya hapo alibaki na nyaraka zake zote ikiwemo dispatch. Na kwa hoja hizo upande wa utetezi ukaiomba mahakama itupilie mbali hoja za mapingamizi zilizotolewa na upande wa jamhuri. Na baada ya Jaji Joachim Tiganga kufanya mapitio ya hoja za pande zote, akatupilia mbali hoja za mapingamizi zilizotolewa na jamhuri na kuridhia nyaraka hizo zipokelewe kama kielelezo katika kesi ndogo. Mtazamaji, na hivyo ndivyo lilivyokuwa sakata la mapingamizi katika nyaraka hizo nne ambazo zilikuwa zinawasilishwa mahakamani na shahidi wa pili wa upande wa utetezi ambaye ni Lebrus Mchome. Baada ya maamuzi hayo, shahidi akaendelea kutoa ushahidi wake ambapo amedai kuwa Agasti 10, 2021 Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu ilimwachia huru kwa kuzingatia kifungu cha sheria 125, na baada ya hapo alikamatwa tena na kupelekwa kituo cha polisi Oysterbay na kumkuta DC Msemwa akiwa zamu kwa kushirikiana na askari polisi wengine. Ameeleza namna ambavyo anamfahamu DC Msemwa na kutaja baadhi ya vitu ambavyo vinamtambulisha ikiwa ni pamoja na muonekano wake na namba yake ya ajira ambayo ni H4323 aliyoiona kifuani mwake. Akijibu maswali kutoka kwa wakili wa Jamhuri Robert Kidando ambaye amemtaka shahidi kutoa maana ya baadhi ya maneno ambayo ameyatumia katika akaunti yake ya Twitter kuhusu kesi hii ambayo inaendelea mahakamani, ambapo aliandika kesi mchongo, mawakili wa serikali mchongo na jaji mchongo. Shahidi amesema kwamba kuhusu kesi mchongo alikuwa anamaanisha watuhumiwa wanakabiliwa na mashtaka ya uongo. Kuhusu mawakili wa serikali mchongo alimaanisha mawakili hao wanaleta mashahidi wa uongo. Na mwisho akijibu kuhusu jaji mchongo amesema ni kwa sababu kuna hukumu zinazotolewa ambazo sio sahihi. Kwa jibu hilo hata Jaji Tiganga alitabasamu, huku wengine waliokuwa ndani ya mahakama wakiangua kicheko. Kwa wale ambao mnajiuliza DC Msemwa anayezungumziwa katika ushahidi huu ni nani?
Huyu ni askari polisi namba H4323 DC Msemwa kutoka kituo cha polisi Oysterbay jijini Dar es Salaam, ambapo mapema mwezi huu wakati upande wa jamhuri ukitoa ushahidi wake katika kesi ndogo dhidi ya Mohammed Abdillah Ling'wenya na Jamhuri, DC Msemwa akiwa shahidi wa pili alitoa ushahidi mahakamani namna ambavyo Agasti 7, 2020 alfajiri akiwa kituo cha polisi Central, kwa wakati huo ikiwa ni kituo chake cha kazi, alivyompokea mtuhumiwa Mohammed Abdillah Ling'wenya pamoja na mwenzake Adam Kasekwa maarufu kama Adamo, ambapo walifikishwa katika kituo hicho wakiwa wameambatana na RPC Kingai, Inspector Maita, Afande Goodluck pamoja na ACP Jumanne Malangahe. Hatimaye kutokana na suala la muda, Jaji Joachim Tiganga akaahirisha kesi hii mpaka hapo kesho majira ya asubuhi, na ni upande wa jamhuri ambao ulikuwa unaendelea kumhoji shahidi maswali wakati akiendelea kutoa ushahidi wake mbele ya mahakama. Huo ni mwendelezo wa kesi ndogo ndani ya kesi ya msingi nambari 16 ya mwaka 2021 ambayo inamkabili mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe pamoja na wenzake watatu akiwemo Mohamed Abdillah Ling'wenya ambaye ni mshtakiwa namba 3, Adam Kasekwa maarufu kama Adamo ambaye ni mshtakiwa namba 2 pamoja na Halfan Bwire ambaye ni mshtakiwa namba 1. Ikumbukwe kuwa Mbowe pamoja na wenzake wanakabiliwa na makosa 6 yakiwemo ya uhujumu uchumi pamoja na kufadhili genge la ugaidi. Mtazamaji, nikusihi sana uendelee kuifuatilia Global TV Online katika mitandao yetu ya kijamii, Facebook na Instagram ni Global Publishers na Twitter ni Global Habari. Langu jina ni Felista Masai.
Masaka Nursery and Primary School inatangaza nafasi za masomo kuanzia ngazi ya chekechea hadi darasa la saba. Shule ni ya mchepuo wa Kiingereza, yani English Medium, na ni ya kutwa na bweni yenye miundombinu bora ya madarasa na mabweni kwa jinsia zote. Shule imeshika nafasi ya kwanza kiwilaya na nafasi ya kwanza kimkoa kwenye matokeo ya mtihani wa darasa la saba mwaka 2021. Pia shule imetoa mwanafunzi katika 10 bora kwenye matokeo ya darasa la saba kitaifa. Shule ipo Kipunguni B, Ilala, Dar es Salaam. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni kwa shilingi 20,000 au tembelea tovuti ya shule ya www.masakaschools.cs.tz. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0713322737 au 0716750710 na 0762085152. Mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube at Masaka Schools. Masaka Nursery and Primary School. Quality education is the ultimate investment.
Is the ultimate investment.